Kocha mzuri sana. Ni kocha ambaye ana historia ya kuweza kuiinua timu kutoka chini na kuipeleka juu.
Okay. Mm.
Amefanya hivyo akiwa pale South Africa katika timu tofauti tofauti.
Ndio.
University of Pretoria ilikuwa ni moja ya timu ambayo yeye ameweza kuifundisha kutoka madaraja ya chini mpaka kuipeleka katika First League.
Okay.
Lakini pia ameshakaa Amazulu FC, nao pia ameweza kufanya maajabu.
Yes.
Na pia mwaka 2017 akaingia rasmi kuifundisha Stellenbosch ambayo akiwa anaifundisha ikiwa ipo katika ligi ya chini, na baada ya hapo akaenda kuwapeleka mpaka kufikia katika ligi kuu ya nchini Afrika ya Kusini. Yeye ndo aliipandisha ile timu. Kwa ana historia za kuzipandisha timu kadhaa ambazo yeye ameweza kuzifundisha. Ni kocha ambaye South Africa walikuwa wanamtumia kama kwenda kufufua project ambazo zimekufa. Yeye amekuwa ni kocha mzuri sana kwenda kuzifufua zile project. Na mafanikio yake makubwa yalianza kuonekana kuanzia mwaka 2023 baada ya kushinda ile Knockout Cup ya Afrika Kusini. Hii ni moja ya michuano mikubwa sana nchini Afrika Kusini, na aliweza kuchukua kombe hili mwaka 2023 kwa kuweza kumfunga TS Galaxy.
Yes. Yeah. Okay.
TS Galaxy kama unaikumbuka ni timu ambayo alikuwa anaifundisha Sead Ramovic, ambaye baadaye akaja Young African, sasa hivi yuko CR Belouizdad.
Mm. Mm.
Na Yanga ukiangalia msimu uliopita katika ile pre-season ni moja ya timu ambayo walienda kucheza nayo kipindi kile cha kujiandaa na msimu mpya, na ndipo pale Watanzania wengi waliweza kuifahamu TS Galaxy.
Okay. Yeah. Mm.
Na TS Galaxy ni timu ambayo ilikuja kucompete na timu kubwa ambazo zilionekana zimeweka utawala mkubwa pale kama kina Orlando Pirates, wakina Kaizer Chiefs pamoja na Mamelodi Sundowns.
Mm.
Alikuja kujitokeza pale na kuja kutoa mbawa zake za kutosha sana. 2023 kocha huyu akiwa na Stellenbosch alikwenda kuchukua kombe hili la Carling Knockout Cup, ambapo baada ya kulitwaa taji hili ikawa ndio sehemu sasa yeye kuweza kujitangaza moja kwa moja.
Mm. Yes.
Msimu unamalizika, ana qualify kwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm.
Anaingia 2024 2025, anafika hadi hatua ya nusu fainali, anakwenda kuondoshwa na Simba Sports Club, na tuliwashuhudia wakija kucheza Tanzania, walicheza pale Amaan Complex, baadaye walipoteza kwa goli moja, wanakwenda nyumbani, wanatoka suluhu ya kutokufungana na Simba Sports Club anafuzu kwenda hatua ya fainali, wakati akiishia hatua ya nusu fainali.
Okay. Yeah. Sawa. Okay. Ya nusu fainali, sawa.
Na point nyingi sana walikuwa wamejikusanyia hapo na mpaka kuanza kuimbwa hapo. Lakini pia ni kocha ambaye amekuwa akiandaa sana vipaji vya wachezaji na kuweza kuwa na soko kubwa la ndani ya Afrika ya Kusini na nje ya mipaka ya Afrika ya Kusini.
Mm.
Kwa hiyo tunaamini kwa ujio wake ndani ya klabu ya Simba inawezekana kabisa kuja kufufua project ambazo zinaonekana zime
Yeah.